Hapa somo kubwa anatufundisha Rasulullah sallallahu alayhi wasallama kuwa mu'min ni wajibu kwake yeye awe makini katika kuchagua ni yupi atamfanya ni rafiki yake na sahibu wake, nani ambaye utamweka karibu. Bali akatuambia katika hadithi iliyopokewa na al-Imamu Tirmidhi kutoka kwa Abu Sa'id radhiyallahu anhu, asema Rasulullah sallallahu alayhi wasallama, la tusahib illa mu'mina wala ya'kul ta'amaka illa taqi. La tusahib, usisuhubiane, usifanye na urafiki isipokuwa na nani? Illa mu'mina, isipokuwa na mtu ambaye kwamba ana sifa ya iman, aliyepambika na takwa. Huyu ndo unayetakana ufanye naye urafiki. La tusahib illa mu'mina. Kwa nini? Kwa sababu huyu mu'min ndio atakuwa ni maksabi yako hapa duniani na kesho akhera. Yeye ndo atakayekunufaisha. Yeyote ambaye kwamba ashikamana na mu'min, bila shaka mambo yake yatakuwa mazuri. Mu'min akienda kuswali atafatana naye, akienda kufanya taa yoyote atakuwa nyuma yake. Na vile vile kinyume, ukishikamana na mtu muovu atakupeleka sehemu mbaya. La tusahib illa mu'mina, atakunufaisha hapa duniani na vile vile siku ya Kiyama. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atuambia, al-akhilla yawmaidhin ba'dhuhum li ba'dhin adu illa almuttaqin, marafiki siku hiyo ya Kiyama kila mmoja atakuwa ni adui wa mwenzake, illa almuttaqin, isipokuwa wale walosifika na sifa ya takwa, wale walosifika na sifa ya iman, siku hiyo watakuwa ni wenye kunufaishana. Na ndio unaona watu wa motoni Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akiwazungumzia katika Al-Qur'an Al-Karim, wanasema ma lana min shafi'in wala sadiqin hamim, hatuna sisi wenye kutushufaia wala rafiki. Ni kuwa rafiki mwema atakushufaia siku ya Kiyama, rafiki mwema atakusaidia, yani anakusaidia hapa duniani na siku hiyo vile vile. Al-akhillau ba'duhum au yawmaidhin ba'duhum li ba'din adu illa almuttaqin, isipokuwa wachaji Mungu. Na angalia tabiri ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika aya hii. Mwenyezi Mungu hakutuambia marafiki, hakutuambia al-akhillau yawmaidhin ba'duhum li ba'din mufariq, hakutuambia marafiki siku hiyo watakuwa ni wenye kufarikiana, kila mmoja atashika njia yake. Hilo ni sahali. Kufarikiana tutafarikiana, bali tutakimbiana haswa. Yauma yafirru almar'u min akhihi wa ummihi wa abihi, kuna zaidi ya ndugu yako, kuna zaidi ya babako na mamako, lakini utawakimbia siku hiyo ya Kiyama. Kukimbia na kufarikiana ni sahali. Mbaya ni adui, anakuwa sasa anageuka kuwa ni adui wako, anakutafutia kila sampuli ya khilla kukumaliza, kukuingiza katika moto. Al-akhillau yawmaidhin ba'dhuhum li ba'dhin adu illa almuttaqin. Kwa hivyo unataka kufaulu hapa duniani, unataka kufaulu siku ya Kiyama, ahsin ikhtiyara as-sadiq, fanya makini na uzuri wa kuchagua nani wa rafiki.